Kuna kitu kinafanyika sasa hivi.
Just believe. There is something which is happening now.
Kama uko connected, utafeel uzito uliokuwa naye unakuachilia.
If you are connected, the heaviness that you had, that will disappear.
Amen.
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 Uzito uliokuwa naye unakuachilia.
The way you are heavy, you'll be released.
Amen.
Be connected.
Jiunganishe.
Maanisha ni mlango ipi imefungwa kwa maisha yako.
You need to mean which door is closed over your life.
Usiombe kiombeombe.
Don't just pray anyhow.
Unapofika kwa pointi yako, inatakiwa umaanishe, itoke kwa moyo,
When you reach to a point, you are supposed to mean it, to be serious, to come from your heart.
Amen.
ili shetani apate aibu.
Not the devil to be ashamed.
Amen.
Anapokuuliza mlango ni wa nani, wewe mwambie kwamba mfalme anaingia,
When you ask, whose door is tell the devil, the king
Amen.
mfalme anaingia.
is
Amen.
Holy Ghost, sema leo kwa jina la Yesu, sema leo kwa jina la Yesu, kilicho changu kinaachiliwa, kilicho changu kinarejeshwa.
in. Say
Wewe malango, wewe malango, funguka, funguka ya ndoa, funguka ya kazi, funguka ya watoto, funguka ya business, funguka, funguka, funguka ya safari, funguka ya maendeleo, funguka ya urejesho, funguka ya heshima, funguka, funguka, funguka ya magonjwa, funguka, funguka ya uponyaji, funguka, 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 funguka. Holy Ghost.
fire.
Unajua kuna mtu anaomba
You know there's somebody who is praying.
kizungu kizungu, mapepo haijua kizungu.
The evil spirit does not understand English.
Watu wa Mungu, mapepo haijua kizungu.
People of God, it doesn't understand English.
Amini kwamba Mungu anakupenda.
Believe that God loves you.
Amen.
Kama kuna agano mlifanya,
If there is a covenant you made,
inatakiwa leo hiyo agano
you are supposed to do that covenant
ivunjwe.
to be broken.
Amen.
Halo?
Amen.
Maisha ya mipaka, watu wengi wanaishi maisha ya mipaka.
The life of limitation. They are operating in limitation.
Manake anatosheka na hiyo maisha yako nayo.
He's satisfied with the kind of life he's living.
Uko na kapito ya 10,000, anaona kwamba niko sawa.
You have capital of 10,000. He sees that he's okay.
Hakuna kapito 50,000, anaona ako sawa.
Of 50,000, he sees that he's okay.
Ni kwa sababu yako.
It's because of you.
Lakini problems ikikuwa katika familia, unaangalia 10,000 na ile problems unanyamaza.
But when problems come through your family, you look upon 10,000 and that problem, you keep quiet.
Ndio kwa maana tunakataa roho ya umaskini.
That's why we reject the spirit of poverty.
Amen.
Halo?
Hello.
Amen.
Halo?
Amen.
Hello.
Mathayo 7:7.
Matthew 7:7.
Kwa sababu kuna watu wanaomba wanajirelax.
Because there are people who are praying and relaxing.
Ona watu wa Mungu wametuongoza maombi hapa.
People of God who have been leading prayers,
Hivi tumesimama wiki mzima,
the way we have been standing the whole week, but still we are strong
lakini bado nguvu ziko na bado tunaendelea, na kesho tunaendelea.
and we are continuing to the end. And tomorrow we'll continue.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari ndogo wa 7.
Anasema nini?
Ombeni nanyi mtapewa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Ombeni nani mtapewa.
Pray and you'll be given.
Hawezi kuomba ijapo hauna hitaji.
You cannot pray if you don't have a need.
Amen.
Manake kuna kitu ambacho unachotamani upewe, si na mtu, na Mungu.
There is something which you desire to be given, not with a man, but by God himself.
Wasikudanganye. Amen.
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 Na Mungu.
To be given by the Lord.
Ijapo Yesu angesema
If Jesus had said, I'll give to you.
nitawapa, lakini anasema omba ndipo utapewa.
But he says, pray, that's when you'll be given.
Unahitaji ama umekuja tu?
You are in need, or you have just come.
Okay.
Kuwa mekima sana.
Be wise.
Kuna watu wana maono na kuna watu hawana maono.
There are people who have vision and people who don't have vision.
Kuna watu na maono makubwa na kuna watu wana maono ya kawaida.
There are people with great vision and there are people they are carnally.
Amen. Kuna watu na maono ya kawaida.
Amen. They have a normal vision.
Kama una maono makubwa, omba.
If you have great, great, great vision, pray.
Amen.
Omba.
Pray.
Ya pili,
Tafuteni nanyi mtaona.
tunapozungumza kuhusu kutafuta,
When we talk about seeking,
tunaangalia watu wanaoenda gold.
we look upon people who go to dig gold.
Kwa ajili ya kupata gold, kuna mawe fulani ambayo wanapata kwa miguu, wanaipata haiwasaidii, lakini wanachimba, wanachimba.
In order to get it, there is a certain stone which they get. It doesn't help them. But they keep on digging deep. They dig deep.
Mutafute kitu ya dhamana akionekane ovyo ovyo.
You need to seek it. Something valuable cannot be seen easily.
Inatakiwa kikutafuta deep, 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 deep.
You are supposed to dig deep. Amen.
Amen.
Kitu ya dhamana akionekane ovyo.
Something valuable cannot be seen just easily.
Kwa ajili kuwa muhuduma anokuwa jibu kwa watu, inatakiwa ukuwe deep, deep, deep.
In order to be a minister who is an answer to people, you are supposed to launch deep.
Kwa unatoa gharama. Kwa hiyo unamtafuta Mungu
Pay the price. You seek the Lord
ili akupe kitu ya thamani ambacho watu wengine hawezi kupata bure.
to give you something valuable which other people cannot receive. Amen.
Tua Mungu,
People of God,
vitu vya dhamana havionekana ovyo.
something which is valuable cannot be seen anyhowly.
Kwa hiyo kuna kitu umekuja kutafuta.
There is something you have come to seek.
Ndio kwa maana hatuchoki, tunachimba, bado tunachimba.
That's why you don't get tired. We are still digging.
Amen.
Ninasikia wanasema hawa watu wanaochimba gold wanaingia chini.
I hear they are saying, these people who dig gold, they entered deep on earth.
Kuna kijana akaniambia papa, wanaingia, hata huyu mama aliniambia papa, wanaingia hivi chini, wanatembea hivi, wanaenda huku mbali.
I was told by, they enter deeply.
Sasa ule papa wanaambia ameshabifanya, ameingia, njoo mtaalamu.
They go far. That Papa, he has already done, he's entered.
Amen.
Amen.
Njoo mtaalamu.
He's an expert.
Aje anapata maji, wachote kwanza maji
Get what? To draw water first and to continue to enter deep.
na wengie. Ni kumaanisha kitu ya dhamana akipatikanake ovyo.
It means that something valuable cannot be gotten anyhowly.
Amen.
Kama unataka mke, usipate mwanamke ambaye anajiachilia leo leo pa mnakatiana leo, kesho kesho kutwa kunaisha.
If you wonder why, you don't get a woman who is free. You are seduced today, the other day.
Oh, ninunulie suki nywele. Hapana, mwanamke wa dhamana aweze kutambua kwamba ana njaa.
No. A valuable woman, you cannot recognize that she's angry.
Hata ukimpa anasema asante kaka, asante, lakini hakuna njaa, ujua kwamba ni mtu wa maana.
Know that she's somebody important.
Lakini anofika anaanza kukuambia mambo yako ni ovyo ovyo, ni wa majani majani huyu.
But whoever reach will tell you.
Ukipata mwanaume anofika mara moja anakutolea, kuwa mekima sana, anakusogeza, kwa sababu mwanaume wa dhamana haezi kutoa pesa yake ovyo.
If you found a husband who reaches and gives you money, is attracting you. Because a valuable man cannot give out money anyhowly.
Amen.
Mwanaume anokuwa na akili haezi kutoa pesa ovyo.
A man who is wise cannot give out money anyhowly.
Usipende mwanaume anaokupa pesa direct, hana hesabu, hana maono, unamtambua mara moja, huyu ni bure.
Don't love a man who gives you money. He doesn't have a vision. You recognize him.
Lakini ukiona ule ambaye mikono beto beto chuma,
But if you see the one, his hands is stingy.
elewa kwamba huyu ana maono, huyu ana maendeleo, huyu ana mambo makubwa, ninapambana na huyu.
Understand this one as a vision. This one can progress. This one is great things. I wrestle with this one.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Vitu rahisi havina dhamana.
The thing that you get easy does not have value.
Mawe rahisi haina dhamana.
Amen.
Aha.
Bisheni nanyi mtafunguliwa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Amen.
Inakuwa sasa kubisha nani mtafunguliwa.
It's coming now in knocking and will be open.
Maana yake kubisha kunaomba nguvu.
It means that to knock requests you to have power.
Wakati unataka kwenda kufungua hiyo mlango iliyofungwa, unatumia nguvu ama unaongea?
The moment you want to go and open that door that was closed, are you using your power or you are just speaking?
Mlango funguka.
They'll be opened.
Yesu analeta mfano.
Jesus brings an example.
Yesu analeta mfano ya kwamba mtu mmoja alikuwa na rafiki yake, na rafiki yake akamtembelea usiku, na ule mtu ana chakula, na akaenda kwa rafiki yake akabisha, rafiki, rafiki, mnipe chakula, mkate, kwa sababu nina mgeni.
He places an example that one person had his friend, and the friend visited him during the night when he was asleep. He never had food. And he went to another friend and knocked. My friend, my friend, give me food, please, a bread, because I have a visitor.
Wale wakamwambia pana, tumelala mimi asubuhi.
They say no, we are asleep.
Lakini ule hakunyamaza, kapa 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 kapa.
Come in the morning. But he was not quiet. He kept on knocking.
Wao wakaona sasa hapo unatusumbua.
He kept on knocking. You are disturbing us.
Sasa wakamfungulia, wakampea mkate, akawaambia mulala sasa, sitakuja tena, kile nilikuwa natafuta nimeshakipata.
Now, they opened for him and served him with bread. And he told him, sleep now. I never come again. What I wanted, I've already found.
Kwa nini wewe unachoka?
Why are you tired?
Kwa nini wewe umechoka?
Why are you tired?
Bado mlango haujafunguka.
The door is not yet open.
Pika ngumi, pika mateka, pika viboko, pika.
Keep on knocking. Keep on knocking. Just
Ukifika mahali umeshindwa, tafuta watu wengine wakuja kukusaidia.
when you reach a place you are tired, look for other people to come and help you.
Ndio kwa maana mtu anakuwa na sadaka.
That's why somebody has an offering.
Wale wako na akili, ukisikia kwamba papako kwa maombi, nijiunganisha hata kwa maombi ya papa.
Those who are wise, you hear that Papa is in prayer. Let me connect myself to prayer.
Papa, shida yangu ndio hii, na wewe ukiomba na mimi ninaomba.
My problem is this one. And when you pray, I'll pray.
Kuna msichana wangu mmoja yeye anakuwaka na hiyo tabia, haiko hapa.
There is one of my daughters. She has a character.
Akisikia niko niingie maombi, anasema papa, ninakutumia mahitaji yangu, uombe, lakini sadaka yangu hiyo.
When she heard that I'm entering in prayer, she says, Papa, I'm sending my needs for you. Pray for me. But this is my offering.
Kila anachotafuta ni nini?
What is she seeking for?
Nguvu kwa wingi.
Power.
Amen.
Hey.
Amen. Amen.
Maombi yanahitaji force,
Prayer needs to apply force.
na hiyo mlango inafunguka kwa jina la Yesu.
And the door must be open in
Amen.
Holy Ghost,
the name of Jesus.
Fire.
Holy Ghost,
Fire.
Fire.
sema leo, sema leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yoyote aliyekaa kwa mlango, aliyozuilia baraka zangu, aliyozuilia baraka zangu, choka, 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 enda, enda na kazi yako, enda na mipango yako, enda na watu wako, enda, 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 Holy Ghost.
Say in the name of Jesus. Say in the name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The door. Hinders my blessing. Hinders my blessing. Get up. Get up. Get up. Get up.
Fire.
Nani anaamini?
Who has believed?
Ndio kwamba na uliona
That's why you saw somebody is called Peter.
mtu anaitwa Petro alikuja Roda akasema, akasikia sauti.
Rhoda said, heard the voice.
Roda akasikia Petro anasema, ni nani anabisha?
Rhoda heard Peter asking, who is knocking?
Anasema ni mimi Petro.
Said, it is me, Peter.
Roda akakimbia
He ran to the people and said, Peter is knocking.
akasema Petro anaongea. Hawa ndugu yake wa Filipo wanasema
The brother said,
ule ni phantom,
that is an angel.
ule si Petro.
This is not Peter.
Kwa sababu gani?
Why?
Hesabu yao ilikuwa ya kwamba wengine wameshakufa na huyu leo ndio wanamuua.
Their calculation was that others are already dead, and this one he'll be slaughtered tonight.
Kwa hiyo si yeye. Na hii saa usiku atatoka wapi?
Now he's not the one. Where can he be released from?
Lakini Petro achoki, anabisha, anabisha.
But Peter was not tired. He kept on knocking.
Acha nikwambie, Mungu ameshakutayarisha ya kwamba wewe ni mbarikiwa,
He knocked. Let me tell you, God have already prepared that you are blessed.
Amen.
lakini kuna watu ambaye anayopanga wanaosimama kwa mlango ili wewe uingie.
But there are people who he planned, who stand in the door for you to pass.
Kuna watu ambaye si viwango vyako,
There are people who are not of your level.
Amen.
hawana uwezo ya kukufungulia wewe mlango.
They don't have authority to open the door for you.
Roda hawezi kumfungulia Petro mlango.
Rhoda was not in
Amen.
Roda ni katoto kabure, akihesabike miongoni mwa waliotembea na Yesu.
position to open the door. She was not counted among those who are walking with Jesus.
Amen.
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 Kwa hiyo usikasirike kwa yule aliyokufungia mlango, ule aliyokataa kufungulia mlango, ule aliyoleta aibu kwa maisha yako, ule aliyoleta machungu kwa maisha yako, ule aliyosababisha uhangaike.
Don't be angry to the one who closed the door for you, who rejected to open the door for you, who brought shame in your life, who brought pain, who caused you to suffer.
Hapana,
No.
kuna mtu ambaye Mungu anakuconnect wiki hii, mlango wako
There is a person who God is connecting you this week. Your door
Amen.
unafunguka.
will be opened.
Amen.
Amen.
Wale wamesema amen wapokee kwa jina la Yesu.
Those who have said amen, may you receive.
Ninakutabiria tena
I
Amen.
wiki hii mlango wako unaachilia wazi, inaachilia wazi mlango ya pesa, inaachilia wazi ya amani, inaachilia wazi ya mafanikio.
prophesy this week. Your door will be open. The door of financial
Kutana na watu, kutana na watu, kutana na watu, kutana na watu wa moyo safi, wa moyo safi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kutana na watu waaminifu kwa jina la Yesu. Holy Ghost. Sasa ninataka niombe na watu.
Now, I want to pray with people.
Isaya 40:30.
Isaiah chapter 40 verse 30.
Nataka niombe na watu sasa.
I want to pray with people.
Kitabu ni cha Isaya mlango wa 40 mstari ndogo ni wa 30. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Tumesikia vizuri. Hii safari si wote wanatoboaka.
This journey, not all will succeed.
Amen.
Si tulikuwa mchana wengi.
We were many during the day.
Sasa unaona vile tuiko.
Now, you see the way we are few.
Amen.
Ya, lakini wanaomuongoja Bwana watafanya nini?
But those who wait upon the Lord.
Wanaomuongoja Bwana, jambo la kwanza watafanya nini?
Wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya.
Fasting. Those who wait,
Jambo la kwanza inatakiwa upokee nguvu mpya.
fasting, you are supposed to get new strength,
Amen.
Upokee nguvu mpya.
to receive new strength.
Amen.
Kwa malango yetu kifunguka, haiwezi kufunguka tusipotumia nguvu.
For our doors to be open, cannot be open when you don't apply strength.
Kuomba ni nguvu.
You need power to knock.
Kubisha ni nguvu.
You need power to pray.
Kutafuta ni nguvu.
You need power to seek.
Tumeelewana watu wa Mungu?
Do you agree, people of God?
Amen.
Tamani upokee nguvu mpya.
Desire to receive new power.
Watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Watapanda juu kama tai.
They will fly high like an eagle.
Watapiga mbio wala hawatachoka.
Wakijaribu kupiga mbio hawachoki.
When they try to run, they never be tired.
Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Wanatembea hawazimii.
They will walk, but they cannot faint.
Ni kumaanisha kwamba kuja tu, kuja kiongozi wewe, kuja tu.
It means that
Unajua ninaanza na mbio na nimaliza na kupaa. Adui yako haezi kukupata asipokufuata.
your enemy cannot get to you when he doesn't follow you.
Unaweka step na yeye anaweka step.
You place step one, he places step one.
Siweka step. Wewe si adui, ninaweka mfano. Usikuwa kuogopa, sema unaogopa kuweka, sema wewe ni adui.
Amen.
Weka step.
Another step.
Manake yeye haezi kuweka asiponichunguza mimi.
It means he cannot step when he doesn't examine me.
Amen.
Mwenyewe vizuri.
Understand me?
Ndio kwa maana ukiangalia maisha yako unapanda kwa kiwango, Lakini akikufuata unarudi tena.
That's when you look upon your life, you raise a standard, a certain level, but when he follows you, you go back again.
Unarudi tena.
You go back where you started from.
Kwa sababu gani?
Why?
Ametembea kama wewe.
He is walking like you.
Anajua vile ulipita, anajua na atakufuata.
He knows the way you pass. He knows and will follow you.
Watu wengi wanafuatwa.
Many people are followed.
Sasa akiona unifuate.
Now, when he sees,
So unaona unaenda au simama.
you go, you don't stop.
Ukianza kukimbia na yeye atakimbia.
When you start running, he'll be running also.
Mali tunamwacha ni kupaa, kwa sababu yeye ana mabawa.
Where we leave him is the time we fly, because he doesn't have wings.
Shetani yeye anatembea chini, alilaaniwa,
The devil is crawling down. He was cursed.
Amen.
ako limited.
Amen.
Amen.
Ana mipaka.
Kazi yake ni kufanya nini?
His work is to eat soil and dust.
Kukula mchanga. Amen.
Amen.
Ndipo viwango sisi tunawashinda, kwa sababu kiingia viwango vya roho wanakimbia.
That's the level that we overcome them. Because when you enter the spiritual level, they run.
Amen.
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 Tamani ukuwa mtu wa kiroho.
Desire to be spiritual person.
Mtu wa kiroho atakuletea jaribu, unawaepa.
Somebody spiritually, they can bring to you temptation, and you run away from them.
Unawaepa.
You run away from them.
Amen.
Hello?
Hello.
Amen.
Sasa
Now,
leo
Today,
Usisumbukane tena.
don't be disturbed again.
Amen.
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 Sumewatambua.
You have known them.
Amen.
You have known
Sumewatambua.
Amen.
them.
Ulifanya kosa.
You made a mistake.
Si ndivyo?
Is it so?
Amen.
Ulifanya kosa.
You made a mistake.
Ulitoka viwango vya rohoni ukakuja kwa njia ya shetani, njia ya nyoka, ukafanya accident.
Get out of the spiritual realm. You entered in their way, the way of the snake, and you caused an accident there.
Kwa sababu haukutembea kulingana neno,
Because you never walked according to your way.
haukutembea kwa mapenzi ya Bwana, haukukuwa mtiifu na miandiko, umetembea kwa njia ya shetani.
You never walked upon the will of God. You are not obedient with the scriptures. You have been walking the way of the devil.
Ndio kwa maana mumefanya accident.
That's why you have caused an accident.
Lakini usikate tamaa.
But don't give up.
Mathayo 6:25 ama 24.
Matthew 6:25. Matthew 6:24, 25.
Sasa ukuje nikuombee.
Now come, I pray for you.
Ninaanza na wafanya business wanaotaka kufanya business ama wale wanaofanya business inasumbuliwa.
I start with business persons who want to do business or those who are doing business, but is running, is going
Aha.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 6 mstari ndogo 24.
slowly.
Yes.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo mwambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au
Amen. Rudia tena hapo. Unajua kuna shida.
You know there's a problem.
Ndio kwa maana nimekuambia mtu wa Mungu, hiyo accident uliyofanya
That's why I've told you, people of God, the accident that you caused,
acha tu. Umetumikia watu wawili, si ni hivyo eh?
you have been serving two masters. Is it so?
Unamtumikia shetani na unakuja kanisa,
You serve the devil and you come to church.
anakujua huyu ni mtu wangu.
He knows you. This is mine.
Ukianza step 1, step 2, anasema wewe unaenda wapi?
You start the step, second step. He asks you, where are you going? He takes you back.
Anakufuruta tena. Eh? Lakini leo kupitia maombi ninakuombea, atakuona tena.
But today, through the prayer I've been praying for you, he never see you again.
Amen.
He
Atakuona tena.
Amen.
never see you again.
Vile alivyokufanya mtu wake, leo anapoteza.
The way he made you to be slave, today is losing.
Amen.
Amen.
Nipe meno mzuri.
Say a good amen.
Amen.
Aha. Rudi hapo 24.
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Iko kama vile mwanamke kwa ndoa hapo na mpango wa kando, hataona dhamana ya mume kwa sababu ule ni mwizi eh?
It's like a woman in marriage is serving another. You don't have the value of your husband. Because they were having a thief, as like a man is having a side chick, he never see the value of his wife.
Kama vile mwanaume hakuna mpango kando, hataona dhamana ya mke wake kwa sababu huyo ni mwizi eh?
Because the other one is a thief.
Sasa
Now,
acha moja, ubaki na moja.
leave one and remain with one.
Sinipe amen.
Say amen.
Amen.
Aha.
Kwa sababu hiyo nawaambieni,
Nawaambia nini?
msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na
Amen.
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 Maisha imezidi chakula, afya yako imezidi mavazi.
Life has exceeded food, your health has exceeded your clothing.
Hivi vitu ndivyo vinatutuma tumtumikie ule adui
These things is the one that send us to serve that
Amen.
ili aingie kwa njia yetu.
enemy, so as to enter in our ways.
Si ndio kwa maana nilikwambia kwa nyoka na
That's why I told you, between eagle,
tai. Tai akishuka tu kwa njia ya nyoka, si nyoka atamrarua.
when eagle comes down in the way of the snake,
Nyoka akimpiga,
when the snake hits eagle, when they cause an accident, when the government comes, you want to take one.
wakifanya accident, serikali akikuja tu yasema tunataka tushika moja, watashika nani? Tai. Kosa si ya nyoka, kwa sababu nyoka ako kwa njia yake, tai ametoka mbinguni ameshuka chini.
The mistake is not of the snake. Because
We ni mtu wa roho, acha, toka kwa vitu vya dunia, toka kwa, tafuta vitu vya roho, tumikie Bwana.
your spirit. Amen.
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 Kwa hiyo kuna wingi wetu
There are many of us,
tulikuwa tunatumikia wa Bwana wawili.
we used to serve two masters.
Amen. Lakini leo unatamani business yako isimama strong.
But today, the
Ule anapoanza kukufuata hatakupata kwa sababu utapaa.
one
Amen.
you'll be flying.
Umeshapaa leo. Kuja tu usimama hapa.
Wanaona business yao haiende sawa. Unaona business yako haiende sawa, ama unatamani kuanza business.
You see your business not progressing well, or you desire to start a business.
Kuja tu kwa dakika chache, ninakuwekea mkono tu.
Come in few minutes, I lay hands upon you.
Unataka kuanza business na unataka business yako ipata neema.
You want to start a business, or you want your business to receive grace.
Simama tu hapo, ninakuwekea mkono tu.
Stand wherever you are.
Na nini, Mungu wangu anaenda kutenda jambo.
And my God's going to do something.
Siri kubwa, mtambue Mungu.
The great secret is better you know the Lord.
Siri kubwa, mtambue Mungu.
The great secret is to know God.
Anza kumwambia Bwana, ninaomba msamaha, japo nilitumikia watu wawili, lakini sasa hivi nimekurejea wewe.
Start telling the Lord, I ask for forgiveness. If I served two masters, but now I'm back to you.
Nilipompa adui nafasi, aliingia kwa maisha yangu, alirarua maono yangu na mipango yangu.
The way I give a chance to the enemy, entered in my life, he devoured my vision and my plans.
Lakini usiku wa leo Bwana umenena nao.
But tonight, Lord, you have spoken to me.
Usiku wa leo hata niona tena, hata nipata tena, hata nitawala tena.
Tonight, you never see me again. Never get to me again. Never dominate again.
Kwa jina la Yesu ninajiunganisha na madhabahu yako leo kupitia neno lako.
In the name of Jesus, I connect myself to your altar today, through your word.
Ninakuhitaji, ninaomba protection, ninaomba protection, ninaomba protection, ninaomba protection, ninaomba protection, ninaomba protection.
I need you. I ask for protection. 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 I ask for protection.
Yeyote aliyokuwa ananifuata hata niona tena, hata nitawala tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anyone who was following me, you never see me again. You never dominate again. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jehova, ninafungua kazi yake na mikono yake kwa jina la Yesu.
Jehovah, I deliver her job and her hands. In the name of Jesus.
Ninaachilia mafanikio na maendeleo, ninafungua malango, ninaachilia kibali kwa jina la Yesu.
I release prosperity and progression. I open the doors. I release favor in the mighty name of Jesus.
Umuguse, ni chombo ya madhabahu haya.
Touch her with the vessel of this altar.
Ninafungua kibali, ninafungua kibali kwa jina la Yesu.
I release favor. I release favor in the name of Jesus.
Fungua malango ya mafanikio.
Open the doors to prosperity.
Ninaomba utofauti kilichomvaa katosha
I ask for a change. Whatever weather. Yes, Lord. Yes, Lord.
rezo shikaya rabazakaturikayabush.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Achilie maisha yake, achilie maisha yake, achilie maisha yake.
Release her. Release her life. Release her life.
Mguse, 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 mguse.
Touch her now. Touch her. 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 Touch her.
We mwachilie, we agano yako out, out, out.
Release her now. Your covenant be go. Go now. Go now.
Nimekukamata sasa, mwachilie vyote ulivyofunga, mwachilie aibu yako, mwachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Take captive of you. Release her now. Whatever you did, release her now. Change. Release her. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Maisha yako ninakupea, umwachilie, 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 umwachilie.
My life. Favor. Release her. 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 Yes, Lord. Yes, Lord.
Rabosakatorikaya bakapraya rakatozakaya bakapraya rikatozakaya bakapraya sakaborabosakaya gato ribosa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Fungua malango, ninaachilia kibali kwa jina la Yesu.
Open the door. I release favor in the mighty name of Jesus.
Msamehe, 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 msamehe.
Forgive her. Forgive her. Forgive her. Forgive her.
Njia yote waliotumia kwa ajili ya kumshika, kwa ajili ya kumfuata, ninaifunga, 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 ninaifunga.
Anyway, that they use to take hold of her, to follow her. We close. We close. We close. We close.
Out, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la
Kwenda. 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 In the mighty name of Jesus.
Yes.
Yes, Jesus.
Yes.
Jesus.
Nenda.
Go now.
Nenda.
Go now.
Nenda.
Go now.
Ninamtenganisha agano yenu.
Separate her. Your covenant.
Nimekushika sasa.
We will take hold of Release her.
Mwachilie. Nenda.
Go.
Toka.
Get out.
Toka.
Get out.
Toka.
Get out.
Enda kuzimu.
Go.
Enda kuzimu.
Go in hell.
Enda milimani.
Go to the mountain.
Enda kuzimu.
Go to hell.
Ama.
Go away.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The name of Jesus.
Ninabomoa agano yenu. Ninabomoa misingi yenu.
Demo. The foundation.
Ninabomoa.
We demo it.
Ninabomoa.
Demo it.
Ninabomoa.
Demo it.
Ninabomoa.
Demo it.
Hamtamuona tena.
Never say again.
Out.
Enda.
Ndoto yenu.
Your
Ndoto yenu.
dream.
Mumwachilie sasa.
Release her now.
Mumwachilie sasa.
Release her now.
Mumwachilie sasa.
Release her now.
Kwa jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Naachilia neema na kibali.
Release grace and favor.
Ninaachilia neema na kibali.
Release grace and favor.
Ninaachilia mafanikio.
Release prosperity.
Malango ya mafanikio.
The doors. Prosperity.
Mkubali kwa jina la Yesu.
Accept her. The mighty name of Jesus.
Mugusu.
Touch her now.
Mugusu.
Touch her now.
Madhabahu haya ya mheshimishi.
This altar to honor her.
Madhabahu haya ya mheshimishi.
This altar to honor her.
Nafungua malango.
Open the door.
Naachilia kibali.
Release favor.
Naachilia mafanikio kwa jina la Yesu.
Release prosperity. In the name of Jesus.
Umugusu kazi ya mikono yake.
The works of our hands.
Ninaachilia neema.
We release favor.
Ninaachilia upako.
We release anointing.
Naachilia kibali.
We release favor.
Yes.
Jesus.
Watu watoke North, East, West, wafate kazi yake.
From follow
Naachilia mafanikio kwa jina la Yesu.
release the mighty name of Jesus.
Mungu mkuu, msaidie, mfungue.
The mighty God. Help her. Deliver.
Alikuwa anatumikia wafalme wawili, leo anakukubali, anakufuata.
One. Today, he accepts he follows today.
Leo amekusikia.
He has heard you.
Ingia kwa maisha yake, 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 ingia kwa maisha yake.
Today, enter in her life. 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 Enter in her life.
Toka, toka sasa, toka sasa, toka.
Get out. Get out. Get out now. Get out.
Wewe uliyekaa kwa maisha yake, ninakuhamisha.
In her life.
Enda kuzimu, enda kuzimu, enda milimani kwa jina la Yesu.
Go to hell. Go to hell. Go to hell. The mighty name of Jesus.
Naachilia uhai, naachilia maisha, naachilia uhai kwa jina la Yesu.
We release life. We release life. We release life. In the name of
Jehova, ni chombo ya madhabahu haya, gusa mikono yake, naachilia mafanikio, vizuizi na vikwazo ninakataa, ninakataa.
Jehovah, the vessel of this touch her hand. Hindrance and disgrace. We reject. We reject.
Naachilia neema, naachilia kibali, naomba utofauti sivit
We release grace. We release favor. Release share.
kwa jina la Yesu.
The mighty name of
Naachilia kibali, naachilia mafanikio, naachilia kibali sivit,
release favor. Release prosperity. Release favor. Share.
naachilia kibali, naachilia mafanikio, pokea kwa jina la Yesu.
Release favor. Release prosperity. In the name of release favor.
Naachilia kibali, mafanikio kwa jina la Yesu.
Prosperity. In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Achilo nguvu.
She's free now.
Achilo nguvu.
Set her free now.
Achilo nguvu.
Release power.
Achilo nguvu. Achilo nguvu.
Release power.
Achilo nguvu. Achilo nguvu.
Fire.
Achilo nguvu. Achilo nguvu.
Fire.
Achilo nguvu. Achilo nguvu. Achilo nguvu. Achilo nguvu.
Power.
Achilo nguvu.
Fire.
Achilo nguvu. Holy Ghost.
Fire.
Yes. Yes.
Yes, Jesus.
Tumuokoe huyu.
Deliver now.
Nguvu zote,
Every power,
madhabahu yote ya urithi,
every altar of inheritance,
ya ushefu kutimie, ninaondoa kwa maisha yake.
Kwa jina la Yesu.
take away from her life.
Aha. Aha. Aha.
Kwa jina la Yesu.
Aha.
Kwa jina la Yesu.
Aha.
Kwa jina la Yesu.
Aha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Agano yenu mnamwachilia huyo sasa.
The covenant, we are releasing her now.
Umemwangaisha, imetosha. Leo ninamtosha.
Today is enough.
Leo atatumikia tena watu wawili.
Take away. She never served two masters.
Anakubali kumtumikia Mungu aliyo hai.
She's ready to hear the Lord who is living.
Leo ni siku yake.
Today is her day.
Enda sasa.
Go now.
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 Enda sasa. Enda sasa.
Go now.
Enda sasa.
Go now.
Enda sasa.
Go now.
Enda sasa. Enda sasa.
Go now.
Enda sasa.
Go now.
Enda sasa.
Go now. Go now.
Enda sasa. Enda sasa.
Go now.
Enda sasa.
Go now. Go now.
Enda sasa. Enda sasa.
Go now. Go now.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Enda.
Go.
Popote umejificha.
Wherever you are hiding.
Aha. Ninataka nikuone. Popote umejificha.
Wherever you are hiding.
Ninaanza kwa tumbo lake.
Maybe in our stomach,
Naanza kwa kitovu chake.
in our knee,
Aha. Ninaanza kwa tumbo lake.
in our stomach.
Kwa kitovu chake. Kuanzia sasa ninaachilia moto.
From now, release fire, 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 fire,
Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto.
fire, fire,
Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto.
fire, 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 fire.
Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Aha. Ninaachilia moto. Aha. Ninaachilia moto. Aha. Connection.
Every connection, from every connection.
Kuanzia kitovu. Connection. Ninamtenganisha.
We separate her now. We separate her now.
Ninamtenganisha. Ninamtenganisha.
Separate her now.
Ninamtenganisha.
Separate her now.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Ah. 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 Usitumie nguvu, mfuate hivyo. Unamfuata hivyo. Ah, usitumie nguvu utaanguka. Unamfuata hivyo. Out. Nenda na chini.
Enda.
Out.
Enda.
Out.
Enda.
Unasimama tena. Utajiumiza. Mwamushe. Be free. Kazi yako, maisha yako ninaifungua.
Your work, your life, deliver.
Hamtamuona tena.
Never see again.
Ninaachilia nguvu za Bwana.
Release the power.
Hamtampata tena.
Never get to her.
Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu.
Release the power of the Holy Spirit.
Be free. Be free. Be free.
Forward.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Utaumia. Jehovah.
Jehovah,
Yes. Jehovah.
Jehovah,
Leo ninafungua maisha yake.
today, deliver our life,
Nafungua kazi yake.
deliver our job,
Mikono yake. Kwa jina la Yesu.
mighty name,
Kushindwa ninakataa. Naachilia mafanikio na kibali. Kwa jina la Yesu.
the mighty name,
Ugusi. Maisha ya kurudi nyuma.
the life of backsliding, the life of loss, we reject.
Maisha ya kupoteza ninakataa. Naachilia kibali.
Release favor.
Receive it.
Yeah.
Fire. Kwa jina la Yesu.
The mighty name of
Mgusi. Mgusi.
touch
Mguse.
Touch her now.
Mguse.
Touch her now.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Pokea kibali.
Give her favor.
Naachilia mafanikio.
Release prosperity.
Naachilia kibali.
Release favor.
Kazi ya mikono yako. Naachilia upako. Kwa jina la Yesu. Naachilia mafanikio. Naachilia kibali.
Release favor.
Naachilia upako.
Release anointing.
Naachilia mafanikio.
Release prosperity.
Receive it.
Pokea.
Kwa jina la Yesu. Naachilia neema. Naachilia kibali. Mafanikio. Receive it. Kwa jina la Yesu. Naachilia kibali.
Release favor.
Naachilia mafanikio.
Release prosperity.
Naachilia kibali.
Release favor.
Naachilia mafanikio.
Release prosperity.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Amen.
Toa sadaka yako twende. Kesho tukuje tukutane hapa.
Tomorrow we'll be meeting here again.
Tukutana tena
To meet again.
na mambo itakuwa poa.
And things will be okay.
Alika mtu tu, mlete.
Invite somebody, bring somebody.
Wewe.